Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba underscore Babas kutokea Arusha. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambayo tumeitoa siku zilizopita ilikuwa ikimuhusu Moses Ngereza, Mtanzania huyu kutokea jiji la Arusha ambaye alieleza adhma yake ya kutaka kuishitaki kampuni ambayo yeye anadai kwamba imewaumiza wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Ikiwa mbele ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo pia ipo ofisi ya mwanasheria mkuu, tumekutana na Moses Ngereza akiwa anatokea huku ndani akiwa na documents kadhaa. Tunataka tufahamu kilichomleta ni mwendelezo wa ile kesi ambayo alisema ataenda kuisajili mahakamani au yuko katika harakati zake tu za kawaida. Moses Ngereza, karibu.
Ni haswa Kurumba, ni kweli kabisa nimeendeleza kesi ambayo nilieleza juzi na leo nimeweza kufika kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali nikipeleka notisi ya kusudio la kuishtaki kampuni ya QNET pamoja na wakilishi wake kwa hati ya dharura kuipeleka mahakamani kwa sababu ya mambo makubwa mawili. La kwanza, kusimamisha haraka iwezekanavyo shughuli wanazozifanya hapa nchini kwa sababu zinakiuka taratibu zetu za kikodi, zinakiuka sheria zetu za usajili wa biashara za kimataifa hapa nchini. Lakini la pili ninaenda kuiomba mahakama iwalete wawakilishi wa QNET pamoja na wawakilishi wa serikali katika vyombo vinavyohusika hapa mahakamani, ili sasa wawakilishi wa QNET waje watuambie, waje waiambie mahakama tukufu ni kwa nini wamekuwa wakifanya biashara hii bila kufuata sheria hapa nchini na wamepeleka wapi fedha za Watanzania. Inasadikika pengine takribani trilioni 8 zimeshakusanywa na kampuni hii ya QNET tangu ianze hapa nchini. Basi ni muda mwafaka wao waje waieleze mahakama kwamba wamekusanya shilingi ngapi kutoka kwa Tanzania na wameipeleka nje pasipo kufuata sheria na taratibu za BOT kwa namna gani. Lakini vile vile nimechukua hatua hii ya kizalendo kabisa kuwawakilisha wananchi wengi walioumizwa na kampuni hii, kuwa sauti yao na kuja kuzungumza mahakamani, lakini zaidi kuiangalia nchi yetu kizalendo. Huu ni muda mwafaka wa kupitia kesi hii serikali kaangalie upya sera na sheria mbalimbali zinazohusu biashara za kimtandao na biashara za fedha ambazo zinaibuka kwa sasa, ili zisije kuingizia nchi yetu hasara kubwa. Nilitangulia kusema juzi wakati nilipoongea na waandishi wa habari kwamba kampuni hii ya QNET imeshtakiwa na zaidi ya nchi 20 duniani. Jirani yetu Rwanda alishamuondoa, alikataa hii biashara nchini kwake. Kwa hiyo nadhani na sisi kama Watanzania tunapaswa kukataa biashara hii kwa nguvu kabisa, kwa sababu ni biashara ambayo inatoa fedha nyingi kwenye mzunguko wa kawaida, inaweka fedha hizi kwenye mfumo wa fedha za kimtandao kama Bitcoin ambayo BOT haina uwezo wa kuicontrol. Lakini la pili, inaleta mwanya wa hujumu uchumi pamoja na utakatishaji fedha. Ndio sababu hasa leo nimefika na sikuwa natania. Nimefika, nimeshasajili na barua yangu imepokelewa na ninayo barua, nakala ya barua ninayo hapa.
Tutaipitisha hapo barua ya nakala ili pia mtazamaji wa Global TV ujiridhishe katika hilo. Lakini kikubwa ambacho watu wanajiuliza, Moses Ngereza ni nani katika hili? Yeye ni muhanga, yeye ni nani ambaye kimemfanya akasimama na kuwa sehemu ya kuwatetea wengine ambao wamekutwa na kadhia hiyo ambayo wanadai ya kutapeliwa?
Katika hili mimi nimesimama kama mzalendo na mtetezi wa haki za wale ambao wamenyanyaswa. Na katika hili mimi ni muhusika kwa sababu ninasimama kwa ajili ya uhusika wa nchi yangu. Mimi kama Mtanzania mzalendo niliye na kila sababu ya kulinda uchumi wa nchi yangu, lakini vile vile nina marafiki na ndugu ambao wameumizwa na biashara hii. Nimesimama kwa sababu ya kuwawakilisha.
Wakati unaanza process ya kwenda kuisajili hii kesi kwa mwanasheria mkuu, ni yapi ambayo yalikuwa mahitaji yako ambayo umeandika kwenye hiyo barua ambayo umetoka kuiwasilisha hapo ndani?
Mahitaji yangu nimeomba ofisi ya mwanasheria mkuu kwamba wao kuwapa taarifa kwamba anakusudia kwenda kupeleka mashtaka hayo ambayo itabidi ofisi ya mwanasheria mkuu iwepo, BOT iwe na uwakilishi katika kesi hii. Nimeomba kwamba biashara hii kwanza isimamishwe kwa muda, mahakama ikasimamishe kwa muda, lakini nimeomba cha pili waje wawakilishi wa kampuni hii ya QNET waje mahakamani, waje waiambie mahakama tukufu ni kwa kiwango gani wamekwepa kodi katika biashara hii na fedha hizi za watu wanyonge wamezipeleka wapi.
Watu wanajiuliza kwa nini sasa hukuwashtaki moja kwa moja wao hadi umuhusishe mwanasheria mkuu kama hoja yako hapa ni QNET.
Nimemuhusisha baada ya kukaa na jopo la mawakili, wameona lazima ianzie kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu kimsingi hapa mwanasheria mkuu wa serikali ni wa muhimu sana, kwa sababu biashara zote hizi zinazohusiana na fedha zinatakiwa ziwe regulated na BOT, na masuala ya compliance, watu kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu wanavyoingiza biashara za kimataifa ndani ya nchi yetu, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inahusika. Lakini zaidi tunataka kesi hii iwe ni mwongozo wa kusaidia sasa kupitia upya sera zetu za uwekezaji hasa katika biashara hizi za kimtandao, sheria zetu, kuhakikisha kwamba tunabana mianya ya watu kuweza kutakatisha fedha kiurahisi ndani ya nchi yetu.
Tukitoka nje kidogo ya ulichokifanya leo, japo tutarudi tena, watu wanataka kujiuliza watu walikuwa wanaumizwaje kwa namna ambavyo wewe umetafsiri hadi kuona kwamba kuna kosa hapa kisheria.
Watu wengi wanaojiunga kwenye biashara hii wanafanyiwa kitu ambacho kwa Kiingereza tunaita brainwash, wanadanganywa. Unakuta hawa jamaa wanakuwa na ofisi yao, baada ya kufanya utafiti wa kutosha, wanakuwa na ofisi, wanachukua vijana waliotoka vyuo vikuu, wanakodishiwa magari kama Benzi, BMW na magari mengine ya kifahari. Alafu wanaanza kutafuta wateja kupitia watu wanaowafahamu. Kwa hiyo wanawaambia, unamuona fulani amejiunga biashara hii juzi, amefanikiwa sasa hivi anaendesha gari la kisasa. Sasa wanatengenezwa kwa namna hiyo ya kutofikiria vizuri, bila kuelezwa vizuri madhara ya kuingia katika biashara hii. Kwa hivyo wanavyojiunga, ambavyo kuna package mbalimbali wanaolipa milioni 4, milioni 4, na wanapokuwa wanaingia kwenye biashara hii sasa ndio wanakuja ukuta kwamba uwezekano wa kuzitengeneza zile fedha haupo, ni mgumu. Na biashara hii sasa inafaidisha wale watu wachache ambao wameileta Tanzania, na wengi walioko huku chini wanakuwa wanapata maumivu. Sasa biashara hii imesababisha watu wameuziwa nyumba na benki, na nina ushahidi. Ninao ushahidi wa kutosha na naweza kuonyesha ushahidi wa kutosha. Nimepokea picha za nyumba za watu zilizotaifishwa na benki kupitia biashara hii. Nimepokea picha za viwanja, watu wameuziwa hadi viwanja kupitia biashara hii. Biashara hii pia wanawashawishi vijana, wanawachukua vijana kutoka mikoa mbalimbali kama Singida, wapi, wanawaleta Dar es Salaam. Wanawaambia mtapata mafanikio haraka kwa kuahidi kwamba kuna kazi. Wanapokuwa pale Dar es Salaam hakuna kazi, mtu amekuja ametoka huko mbali, anajua anakuja kufanya kazi, anaambiwa kazi ni QNET. Kwa hiyo fanya kila unaloweza, shawishi nyumbani wauze shamba, wauze nyumba, waweze kuingia kwenye biashara hii. Kwa hiyo watu wengi maelfu kwa maelfu wamepata madhara makubwa kupitia biashara hii.
Una mawakili wangapi na je, hatua gani inafuata baada ya kufikisha shauri hili kwa mwanasheria mkuu?
Mpaka sasa nina mawakili watatu katika ambao wanahusika na kesi hii, na leo tumekuwa na kikao kirefu asubuhi, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba kesi hii inafanikiwa haraka iwezekanavyo. Na nashukuru sana ushirikiano wa serikali. Serikali wametoa ushirikiano mzuri, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wametoa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu hata wao hawapendezwi na biashara hii ambayo inakiuka sheria zetu na inatakatisha fedha za Watanzania na serikali yetu.
Okay, mimi nakaribia kufika mwisho mwisho. Wewe chini hapo unaweza ukaweka maswali, alafu wakati mwingine tukikutana na Moses, kwa sababu ndo mwanzo wa hii kesi, tutamuuliza hapa, lakini watu wangependa kufahamu wewe unanufaikaje katika hili ikiwa mtaishinda hiyo kampuni na kuambiwa isitishe biashara zake hapa nchini.
Asante sana. Kama nilivyokuambia, nafanya hili kizalendo kabisa. Cha kwanza, ninaamini serikali kupitia wadau mbalimbali wataenda kupitia upya sheria za fedha za mtandao pamoja na kuwa na sera bora ambayo itadhibiti biashara za namna hii. Lakini ninaamini tutaokoa mamilioni ya Watanzania ambao wangeingia kwenye biashara hii na kupata hasara. Lakini hata nchi yangu yenyewe itaweza kuondokana na biashara hii ya haramu ya utakatishaji fedha. Nilitangulia kusema kwenye interview iliyopita, nchi ya Albania uchumi ulikaribia kuanguka kwa sababu ya biashara hii. Nchi zingine biashara hii iliwapa hasara zaidi ya dola milioni 500 ambazo ni fedha nyingi. Sasa sisi tumewahi katika nchi yetu ili tusije tukaingia kwenye matatizo makubwa. Kama tutaweza kuokoa kodi ambazo inapotea, kama tutaweza kuokoa fedha ambazo zinaenda nje kupitia biashara hii, hiyo ndio manufaa yangu makubwa sana. Asante sana.
Katika moja ya mahitaji yako, hujahitaji wale ambao unasema wamepigwa, wametapeliwa, warudishiwe fedha zao katika malalamiko yako?
Ni kweli kabisa, leo Nimekimbia msururu mkubwa wa watu. Kulikuwa na msururu wa watu wengi wamejitokeza, kwa sababu kuanzia juzi walivyosikia wanaenda mahakamani wakawa wananifuata kuangalia niko wapi. Nikaona sasa hii itakuwa ni tatizo, watu wengi wako nyuma wanataka warudishiwe fedha zao. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi ningeomba wale ambao wametapeliwa, cha kwanza waondoke kwenye hii biashara haraka sana, wasijihusishe, kwa sababu kujihusisha na biashara hii ni kinyume cha sheria. Mimi nafikiri hivyo, kwa sababu biashara wameshasema haijasajiliwa. Tumetafuta hii kampuni popote pale iliposajiliwa BRELA, hakuna mahali imesajiliwa. Kwa hiyo mimi kama mzalendo ningewashauri Watanzania wasiingie kwenye hii biashara kwanza. Lakini la pili, ninaamini kwamba baada ya hawa wawakilishi wao kuitwa mahakamani, tutachukua hatua nyingine zaidi, hata kufungua kesi katika ngazi za kimataifa kuiomba kampuni hiyo iwarudishie fedha Watanzania ambao wametapeliwa, kwa sababu ni utapeli uliofanyika kwa kudanganywa na brain wash ya ajabu sana ambayo imewasababisha waingie kwenye biashara bila kufahamu kwamba wanapoteza fedha zao.
Tutarajie kuwaona mahakamani lini sasa?
Ni mara haraka sana, kwa sababu mimi nimetoa notice ya siku 90 kisheria, lakini tunaomba kwenda mahakamani kwa hati ya dharura. Kwa hiyo wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inaweza ikanijibu kesho, ikinijibu kesho sisi tunatinga mahakamani na mawakili wangu. Ikinijibu baada ya siku 3 tunatinga mahakamani na mawakili wangu, kwa sababu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imeonesha kwa kweli kujali ombi letu, naamini watatujibu haraka sana na tutafika mahakamani.
Asante sana. Asante sana, nikushukuru sana Moses Ngereza. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas kwenye mitandao ya kijamii, pia Instagram natumia jina hilo. Unaweza ka comment pia hapo chini kistaarabu.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.